Namshukuru Mungu baada ya mateso wakati nikiwa binti. Wakati nikiwa binti niliugua kwa ajili ya mguu. Huu mguu ulinifanya sikuendelea shule. Baada ya hapo walinitembeza kwa waganga,
Tunataka ukae vizuri, maana naona kama umeinama kama mfungwa.
lakini mafanikio sikuyapata. Baada ya hapo mama akasikiliza mahubiri kwenye redio, maana alinitembeza sana mpaka ilifika wakati mali nyumbani ziliisha kwa ajili ya kunitibisha mimi. Baada ya hapo, wakati anasikiliza mahubiri, mamangu alikuwa yeye, yani hamna hata cha kanisa, yeye ilikuwa ni waganga na kupika pombe. Lakini baada ya hapo, maana mateso kwa ajili ya kunipata mimi mateso makali, dadangu naye ghafla aliangukiwa ugonjwa wa mauti, akashindwa kwamba afanyeje, nani amsaidie, nani aache. Wakati hapo kuna mama mmoja akamwambia, nasikia familia yako inateseka sana na kuhangaika. Ndio akamwambia, akamwelezea kuna kanisa waga wanaombea wagonjwa, aheri tu nitoke nyumbani. Nilitoroka huko nyumbani nikaja pale kwa dadangu CCM. Baba akiwa anaomba, nilikuwa nikisikia sana maombi ya kwa ajili ya baba Pastor Charles, yalikuwa yakinisutia sana kwenye moyo wangu. Baadaye hapo nikatamani sana nifike kwenye hili kanisa, lakini Mungu naye ni mwaminifu. Tulikuwa na mkutano wa vijana kanisa la Wabarikiwa. Baba alikuja kuhubiri na mama alikuja kuhubiri. Nilitamani